Usipoongeza bando unapitwa na mambo mazuri. Leo tupo na ugeni mzito, ugeni mkubwa kutoka DSTV Tanzania pamoja na wakongwe ambao umewasikia wametangulia kuzungumza. Tupo na Mama Ima, tupo na Mark Regan, tupo na Baba Levo, lakini kuna warembo ambao hukuwasikia. Wana kitu gani? Nini unataka kufahamu? Nini unataka kusikia? Tupo na naanza na huyu kwanza kumtambulisha, ambaye yeye ni Shumbana. Huyu ni senior marketing kutoka DSTV, senior marketing manager. Sasa mtu atauliza, kwani DSTV leo kwenye Mamamia kulikoni jamani? Si mlishatuambia mmesharejea, haya mnalipi jipya sasa? Haya akina Baba Levo tena wanataka nini? Akina Mark Regan wanataka nini? Lakini pia Mama Ima naye anataka nini? Sasa hilo litakwenda kujibiwa na Shumbana kama ambavyo nimemtambulisha kwamba ni senior marketing manager kutoka DSTV. Kuna jipya gani?
Shumbana Lwalwa.
Walwa.
Walwa.
Walwa. Jamani jamani. Kanda ya Ziwa hii.
Tapigwa faini.
Kanda ya Ziwa.
Hatari. Eh?
Kikubwa ni kwamba tumekuja kuongeza bando.
Wow.
Na kuna MB za kutosha.
Ah, kabisa.
Kabisa, ile ni bando la DSTV jamani.
Oh, yep.
Wow.
Na tunasema kauli mbiu yetu ni kwamba usichukulie poa vitu vya poa.
Ndio.
Ukubwa au msingi ni kwamba ndani ya DSTV mnamo mwezi wa 9 mwaka jana, Watanzania na wateja walishtushwa kusikia kwamba kuna kifurushi cha gharama nafuu kama kifurushi cha poa cha 9,900 ambacho kilianza
Kabisa.
Ndio.
mwezi wa 9. Tulipokianzisha kile, tuliangalia zaidi wateja wanataka nini, mapenzi yao ni nini.
No.
Ikaonekana vitu vya nyumbani, burudani za kinyumbani ni moja ya chachu ambao wateja wetu wanahitaji. Kwa hiyo mwezi wa 9 tulipozindua DSTV Poa, tukaleta vipindi bora kabisa ikiwemo Maskani Poa ambayo ilikuwa inaongozwa na TID pamoja na Chidi Benz.
Naikumbuka ile.
Yes, wakaja Original Comedy, tunasema the return of Original Comedy. Mule ndani kuna Mama Ima, kuna Mark Regan, kuna Mpoki, lakini pia kuna Masanja na wengine kadha wa kadha wanaingia wanatoka.
Yes.
Tunaona sasa hivi mambo ni mengi, Mpoki kashakuwa mama, si Mama Ima imekuwaje? Yani mimi nachanganyikiwa.
Changanyikana mama, dunia ya DSTV kubwa.
Lakini ndo mambo ya Original Comedy ndani ya Maisha Magic Poa. Tukasema haitoshi, sasa hivi comedy ilivyo, kuna hii comedy ya kina Original Comedy, lakini kuna stand up comedy. Kuna vijana anaitwa Watubaki. Leo ana kesi na mimi kwanza amechelewa, lakini ni mwakilishi wa Watubaki.
Ndio. Namwona anavyoingia kwa kunyata.
Umeona
Zangu.
Anaingia kwa kujiibaiba.
Ana faini yake itamkuta. Na wao wakaingia ndani ya Watubaki.
Nampenda hatari.
Lakini pia tukasema hatuishii hapa. Kuna dada anaitwa Salama Jabir.
No.
Ameanzia East Africa, tunamfahamu, amekulia hapa.
Oh yeah.
Salama ana kipindi chake kinaitwa Salama na chenyewe pia kilianza mwezi wa 9 mwaka jana ndani ya kifurushi hiki hiki cha Poa ambacho tunasema usikichukulie poa. Lakini tukasema haitoshi, hawa watu wote hawa ambao wanapatikana mule ndani peke yao haitoshi. Tuna mama mdada ambaye ni mwenyewe anafanya vizuri sana, anaitwa Gea Habib.
No.
Yeah.
Na yeye akaja na vya kwake inaitwa ya Walimwengu ndani ya hiyo hiyo Poa. Sasa haya mambo yameenda, yameenda, yameenda. Tunasikiliza wateja wanasemaje baada ya kuyasikia, baada ya kuyaona.
Uh-huh.
Hii ni mwezi wa 6, hile ilikuwa ni mwezi wa 9 mwaka jana, sasa tuko 2022. Tukasema hapana, wateja wetu wanasema hivi vitu ni vizuri mno, wanataka kuona zaidi na zaidi. Imekuja misimu mpya ya vipindi hivi ambavyo vinapatikana ndani ya Maskani Poa, ndani ya Maisha Magic Poa, ambapo ni vipindi vinaendeleza yale ambayo wateja walikuwa wanayapata kuanzia mwezi wa 9 na wanayapata kupitia kifurushi chetu cha gharama nafuu kabisa cha DSTV Poa shilingi 9,900.
Ndio.
Lakini kwa kuongesha kwamba tunasikiliza kile wanachokihitaji, ikaonekana Maskani Poa imeenda season 1 ikaisha mnamo mwezi wa kwanza. Ilipoisha ikaangaliwa nani sasa hivi kwenye hii soko anatikisa, anafanya vizuri, ambao wateja wanamfuatilia sana.
Ndio.
Akaonekana Baba Levo anapendwa mno.
Oh, jamani.
Yes.
Unanijua mimi kwa kupendwa.
Oh, jamani.
Lakini pia Baba Levo na dada yake ambao huwaga mpaka sasa hatuelewi dada wao ukoje, kwa sababu wanagombana hao, anaitwa Shilole.
Kwanza mimi nilisikiaga they are dating.
Tutayajua hapa hapa.
Nilisikiaga.
Unasikia nini? Kama mimi namzagamua.
Nilisikiaga. Ndio, nilisikiaga.
Sina hayo mambo sasa. Mimi ni mtu wa vimodo ndugu yangu.
Kwa hiyo hata nilipokuwa nawaona nikajua mtu na ex wake.
Kumlazi mimi ni mtu wa vimodo. Okay, sawa namzagamuaga. Tuendelee.
Tumalize utata.
Sasa hayo mambo ya
Kuzagamua.
Kuzagamuana ndio unawakuta sasa hivi kwenye Maskani Poa. Shilole na Baba Levo wamekuja kuendeleza Maskani Poa ambayo inaruka kila siku ya Ijumaa saa 3 usiku.
Hadi raha jamani.
Naam.
Na hawa watu baki ambao leo nimesema na kesi yake amechelewa, na wao wanaendelea kwa sababu wamekuwa wakifanya vizuri na wateja wanafurahia sana vile ambavyo vinapatikana ndani ya Watu Baki kila siku ya Jumamosi saa 3 usiku pia.
Ndio, ndio. Yeah.
Lakini pia tuna hawa kina Mama Ima, Mark Regan, Mpoki pamoja na Masanja, the return of original comedy.
Jamani, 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 jamani. Original comedy.
Wakongwe kazini.
Guys, you are so funny.
Na wao wanaendelea kila siku ya Jumapili saa 3 usiku. Sasa wanakuja kwa staili gani? Wako vipi? Mimi ni marketing manager, lakini wahusika wapo.
Sawa.
Naomba niishie hapo.
Sawa, watasema wenyewe, watasema.
Kabisa kabisa.
Kwanza Shumbana, sisi tushukuru kwa kutoa platform hii kwa wasanii wa nyumbani. You know, mnawatengenezea maisha, alafu mkiwatengenezea wao maisha, ina maana kuna watu nyuma yao wanaowategemea, wanakula kupitia ninyi DSTV.
Kabisa kabisa kabisa.
Kwa hiyo yani tunajivunia DSTV. Yani kama kuna kingamuzi Tanzania Kongo ambacho hakichujagi na hakiishi utamu.
Yeah.
Na yani, na ukiachia swala la kuishi utamu, unajua tunapoizungumzia DSTV, msikilizaji unatakiwa ujue kwamba hii ni platform kubwa.
DSTV number 1.
Yani sio tu platform ya kawaida.
Kabisa.
Yani ni
Yeah.
Sio ya Tanzania peke yake.
platform ambayo inafika dunia nzima.
It's worldwide.
Kwa hiyo sasa unaposikia Maisha Magic Poa, haiishii tu.
Kabisa.
Yani kama ambavyo nasema Maisha Magic Poa, usichukulie poa.
Yeah.
Yani sijui ukiwa mahala popote ulimwenguni, hivi vitu unavipata kutoka nyumbani.
Yes. Na ni vya kinyumbani.
Sasa msikilizaji anatamani kujua katika huu msimu wa pili ambao sasa hivi mnarejea na watu tofauti, kwa mfano katika ile maskani, wategemee kipi kizuri tofauti na msimu uliopita?
Sasa hilo Shumbana, marketing manager, naomba
Baba Levo yuko hapa.
Senior.
nikushikilie. Umempasia Baba Levo eh? Basi tukirudi kazi na dawa jamani.
Unakuwa na show.
Kazi na dawa.
Uko wasemaje na wewe dada?
Yeah.
Sasa mimi nasemaje?
Uko wasemaje?
Swali lake atakuja lirudie vizuri.
Ongeaga sauti ya romantiki. Kumbe unakaza sura hata kwa dada huyu.
Atakuja lirudie vizuri. Attention guys.
Okay.
Burudani ya muziki kwanza.
Sawa.
Tuna meza haya ya Shumbana.
Tumwage uno, tumwage uno.
Ndio tunamwaga uno.
Tumwage uno.
Mama Ima inua gauni, mama Ima inua gauni.
Usinigusa, usinigusa ndo stage.
Inua gauni, mama Ima inua gauni.
Unaona mambo haya?
Mwehu.
Na leo ni Throwback Thursday, music fulani hivi amazing ya zamani.
Anataka mambo ya kuzagamuana hapa.
Umezagamua.
Tuko na my handsome boy, handsome Baba Levo.
Yeah, mimi ni handsome.
Oh, bonge la cheni linaning'inia hapo.
Ndio nilichogundua kuanzia sasa hivi.
Hiyo.
Hiyo cheni tuweke ndimu.
Yeah.
Tuweke ndimu.
Hii. So hizi ni zawadi ambazo huwa nazipokea kutoka kwa Diamond Platnumz, kutoka
Oh.
Samani baba.
nchi
Okay.
Akianza kusifia huko ndo samani baba.
mbalimbali. Ndio nakumaliza.
Twende kule mambo ya mzagamuo.
Bora utulie, bora utulie tu.
Natulia baba.
Okay.
Kuna swali Yusta liliacha.
Haya, sawa. Na niliuliza baada ya senior marketing manager Shumbana kuzungumzia msimu uliopita jinsi mambo yalivyokuwa mazuri katika vile vipindi ambavyo vilikuwepo na sasa hivi wamerejea kwenye msimu wa pili.
Shumbana.
Sasa Watanzania wategemee nini? Mambo ni mazuri kama msimu uliopita au ndio maneno mengi ula vitendo?
Mba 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 tunasema ugaigai.
Na wafanyakazi ndio nyinyi wakongwe mpo kazini.
Nadhani kwanza aanze kuelezea hao walikuwa wameshatangulia kufanya kazi, wamejipangaje kurudi hao.
Eti
Sawa sawa.
Sasa kujivuruga watu hawacheki.
jamani. McLegan, Mama Ima.
Maana kuna watu baki, kuna original comedy.
Hawa watu baki na
Hatari. Ya
Yaani niwaambie ngoja
the
full raha.
kwanza, ngoja kwa wewe nyamaza na pua isije kadondoka hapa.
Mama Ima unasema?
Alafu nawe ukiwa unaniambia uko mgongoni unarusha mate.
Sasa ni wa kwangu tu wewe.
Ah, tulia.
Wewe wa kwangu.
Mtangazaji, kwanza una sauti nzuri.
Ndio. Oh, jamani.
Yaani ungekuwa hujaolewa mwanangu, Ima angeishi na wewe.
Hajaolewa huyo,
Sijaolewa.
Hajaolewa?
yuko single.
I'm single and ready to mingle.
Kwa hiyo mizagamuo kama mizagamuana.
Ndio.
Hatari.
Shosho.
Nikwambia kwa msimu huu sisi Wakongwe kazini.
Zini.
Kwanza mimi nina ndoa. Unajua nimekaa single muda mrefu. Wananiona mama wa ajabu. Unajua ukiwa single hata ukitoa ushauri unaonekana tapeli.
Ndio.
Ndio.
Mwaka huu nimepata jitu limejichanganya kwenye 18 zangu, lipo tayari kuvaa suti, nivae shera. Season hii ya pili, huu msimu mpya huu.
Ndio.
Hatari.
Mama Ima anafunga ndoa.
Hatari.
Kanisa silijui.
Kabisa.
Silijui, mchungaji simjui. Pete tutavaa kizibo, tutajua tutakachovaa. Lakini jambo jingine la nyongeza, kwa unajua tulikuwa tumekaa pale muda mrefu, ugali mwingi mboga kidogo.
Ndio.
Ukiangalia huku ndevu mustachi, ndevu mustachi, nikaambia jamani, mnataka kumbaka Mama Ima.
Ndio.
Mwanamke mmoja mibaba yote Tukaenda washroom kwenda kule choo cha baba wa kusimama mwe. Mi peke yangu.
Hamna, ilikuwa ni muda mfupi tu.
Msimu huu tunaongeza vijana. Na nikawaambia moja ya vijana tuwape nafasi wanawake.
Ndio.
Ndio.
Swala ugali ndoo, matembele kibaba, nikaambia hapana. Sasa hivi kunaongezeka wasanii wapya wadogo wachanga wenye vipaji 250.9 mtawaona kwenye msimu huu.
Ndio.
Na mmoja ni
Wapo.
Wewe.
mmesha wewe, usinanishika huko nyuma.
Wewe sasa sina kushika sidiria, umevaa vibaya.
Hivi nadhania hii ni redio ya international. Uganda wanatusikia,
Sana
Kenya wanasikia.
Kenya wanatusikia.
sawa.
Unadhania redio zenu za vichochoroni huko?
Ama si tulipo DSTV kote kote.
Mtu atakayeonekana tena msimu wa kwanza kabisa, binti mweupe mwenye sura iliyokaa kama pua ya Baba Levo, anaitwa Katarina wa Karatu.
Katarina Karatu.
We.
Piga makofi, piga makofi.
Msimu wa pili huo.
Huo kwenye msimu huu.
Hatari, hatari.
Katarina huyo.
Yaani katika mmoja tunayemesha tumemchukua tukasema njoo kwa Wakongo mwanangu.
Balaa zito.
Huku mimi nikiacha sidiria naikuta haipo. Sijui wanazichukua baba sidiria zangu wanaenda kuzifanyia nini huko ndani. Kwa hiyo tunamuongeza Katarina.
Jamani, so sweet.
Eh?
So sweet, so sweet.
Ana sura ya baba yake yule mtoto.
Kabisa.
Wewe ukiona mwanamke anafanya na sweti ni mimi ni wewe.
Itakuwa ni
Ni mimi.
Asante, tunakushukuru sana Mama Ima.
Niko na Makrega hapa mchumba wangu ambaye nimemwacha huyu.
Mark Legan.
Mark Regan kipara kwenye kipara nako konzeti ya udot shemeji.
Oh, hatari.
Una uhakika unachokinena? Tuko msimu wa pili, season ya pili hiyo.
Kwa kizungu sema season ya pili kwa kizungu tamka wasomi hawa.
Unajua si ndio hiyo? Tulikaa half time. Sasa tumerudi tena ndio hiyo sasa. Hapo jazia sijaja na dictionary, mtanisamee kidogo.
haya, twende watu baki.
Jamani, watu baki.
Oh, them niggas.
Jamani, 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 jamani.
Uoyo. Tupo. Tupo.
Deo, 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 yani mimi unanikoshaga hatari.
Niambie.
Yani msi wangu nakuzimia
Wacha kabisa.
Mambo yashaharibika hapa.
balaa.
Lazima tuwakoshe.
Hebu.
Leo anaondoka na mchumba leo.
Wewe.
Mi dada yake.
Watanzania naomba niwaambie hivi, kuwakosha ni lazima. Kwa sababu tunajua pa kupagusa.
Ndio.
Wakosa ni lazima kuwasuza.
Ndio.
Kuwakosha, kuwasuza.
Ndio.
Tunajua Watanzania, usiwaambie kitu kingine, waambie maisha yao wenyewe. Na sisi kama kadetu tuko hapa kuonyesha Watanzania utanzania wao.
Ndio. Ndio.
Msimu huu swali ni kati ya wewe Mtanzania na maisha, ni nani anamuishi mwenzake?
Hilo nalo neno.
Kama ni wewe, kwa nini aende unavyotaka wewe? Picha hilo sasa, Mungu wewe na shetani hapo utaliona.
Ndio.
Yo, watu baki, tupo msimu wa pili, DSTV, we're here kama kawaida yetu kwa tumikia wa Tanzania.
Kutupa raha, kutuondoa stress.
Vijana ni wengi, jokes ni nyingi na material hayawezi kuisha kwa sababu kila siku mnatupa nyie.
Ndio.
Oya, Kisoli, zungumza neno.
Ndio.
MC Kisoli.
Msikose jamani.
Chamani.
Kwa wale ambao wanadhania tunafanya nini kesho, tuko PSSF Commercial Complex. Kuanzia saa 1 jioni pale, wasikose kuwavunja mbavu.
Oh. Kutuvunja mbavu. Jamani Deo, kuna ile moja uliifanya mpaka na mimi nikaipost kwenye Instagram account yangu, ile unazungumza huko mbele kwenye mimbari ya kanisa kutoa sadaka. Watu, hebu tupe ile bwana kidogo.
Mambo ya fungu la 10 sijui.
Unajua ile character sasa inataka kuniharibia mambo.
Bwana.
Inataka kufuta leo ianze kumleta katekista. Oya, mimi sio katekista.
Sawa, ndiyo, si unatuonjesha tu mashabiki.
Sasa sikizeni basi kwanza jamani, niko redioni leo. Niko radio hapa East Africa hii mwanangu. Unajua shida East Africa, ukiongea hapa, unaongea hapa lakini unashangaa unadoa kunyola watu mpaka Kenya huko. Watu wa Kenya huko nakupigia simu tumekuona. Mzangu tupo. Tupo watu wa Michenga, Malinyi huku. Mzee jamani, washen DSTV najua inafika mpaka huku. Ikiwa mpaka South Africa huku katikati huku watu wanaipata, takuwa wewe Michenga bwana lipia bwana. Wewe dada dishi msema shilingi ngapi? Shilingi 50,000. 59,000. Sasa kuna kifurushi, kuna dishi la bei rahisi kama hii Tanzania.
Hakuna.
Hakuna, njoo kwenye kifurushi sasa. Hapa ndo nataka kuwafuta wenzako kwenye biashara kabisa 9900. Buku ile umekuwa cheo na sasa unataka nini tena?
Jamani, Baba Levo na Shilole mna nini?
Haya sasa. Baba Levo.
Pigeni hata vigelegele jamani.
Jamani, DSTV
Nadhani
Bila tubaki maisha yanakuwa magumu mjini.
kunoga.
Mimi mwenyewe yani baba yenu akinuna namwekea watu baki. Nacheka. Utasikia hivyo nimeingia chumbani.
Wow, Baba Levo tusikie na Shishi.
sasa Maskani Poa ni sehemu ambayo sisi tunajadili vitu vingi.
Ndio.
Juzi niliwaambia DSTV moja kati ya hela za bure ambazo wamezitoa ni kwenye Maskani Poa, kwa sababu sisi hatuna kazi yote tunaifanya zaidi ya kuchukua story ambazo zinaendelea na kuja kuzijadili kwenye Maskani Poa, ambapo sisi tunajadili kuhusu siasa.
Ndio. Ndio.
Kwa tukitaka kujadili kuhusu siasa, tutajadili kuhusu Mheshimiwa Rais Samia, tutajadili kuhusu Zitto Kabwe, Tundu Lissu, Mbowe, sijui nani.
Ndio.
Engo ni nyingi. Tukitaka kujadili kuhusu watu wafurahi wacheke, ndio tutakuja tutajadili kuhusu watu baki, sio original comedy.
Ndio, ndio.
Kwa hatuna kazi ya kufanya, ni hela ya bure. Tukikosa content natafuta siri za Shilole natoa.
Ndio.
Watu
Ulivyokuwa unamzagamua.
kipindi kinaondoka hicho. Nadhani unanielewa, nina siri za mabosi kibao. Nikiona pameyumba natafuta siri ya Diamond.
Ai.
Nashindilia humo. Ngoma inanyanyuka hiyo. So kwa kifupi ni kwamba Maskani Poa this time tumejipanga sana na tunachanganya vitu, lakini pia tutakuwa na wageni mbalimbali, wengine wakubwa kabisa katika nchi hii, ambao tutakuja pale tutauliza vitu vigumu katika njia nyepesi.
Ndio. Oh, wow.
Unaelewa vizuri ili waweze.
Oh. Kwa tunamuona Baba Levo na Shilole katika sura nyingine kabisa na zile tulizo kama wasanii.
Yes. Yeah, so kwa mtegemee hapo.
Wow.
Kwa mfano mimi ni chawa wa spika wa bunge Mheshimiwa Tulia
Wow. Ndio.
Wow.
Ackson. Yeah, ni chawa wake
We.
Ushabadilisha tena
We.
na ameshanipa hicho
uchawa sasa hivi.
Cheo, eh.
kibali cha kuendelea kuwa chawa wake. Kwa hiyo sasa mtegemee wa one time au sio bwana?
Ndio.
Maskani Poa tutaweza tukaa na Mheshimiwa Spika wa bunge atuelezee kwa nini watu wanaruka sarakasi na yeye yuko pale.
Mheshimiwa Spika. Ndio.
Ndio tulichowatuma.
Habari ndio hiyo.
So that is so Maskani Poa this time mimi na Shishi tumejipanga sana kuhakikisha watu wanapata burudani.
Wow.
Tuna connect.
Na elimu mnao connect wananchi na viongozi wao.
Yes, tuna connect watu na njaa, watu na shibe.
Safi sana. Safi,
Wow.
Tunaonyesha.
safi, safi, safi.
Hiyo nimeipenda. Sawa.
Shumbana, hivi mtu anajiungaje? Hivi ni wewe Diana? Diana hujaongea kabisa, come baby.
Mwenzangu amekaa kimya.
Njoo. Umekaa kimya, njoo kwa hivi. Wow, Black Beauty huyu
So black
Wewe.
jamani.
amekuwa ni mweusi mpaka anaanza kuwa wa blue blue. Ameanza kuelekea kwenye blue, uelewi?
Anaitwa Diana Ayo, PR specialist kutoka DSTV.
Yes.
Ehe.
Jamani.
Okay, sasa baada ya watu wote kusikia kwamba kuna Original Comedy, kuna Baba Levo, kuna Watu Baki, je, unavipataje?
Ehe.
Leo hii hebu tupigie kwenye simu yetu 0659
Ndio.
0659 07 0.
07 07 07
07.
07.
pale utakutana.
Hebu ngoja kwanza.
Hebu irudie tena mpenzi.
Hebu turudie kwanza hiyo namba Diana.
Unakuwaga na haraka wewe.
Okay.
Twende taratibu.
0659
Ehe.
0659
0659
07
0.
07 mwanangu 07 mwanangu 07.
07 07. Yes, ukipiga hii namba utapatana na watu ambao watakuhudumia, utaweza kununua full set ya DSTV leo kwa shilingi 59,000 tu.
Ngoja kwanza tafadhali.
59,000
59,000. Unajua unaizungumzia 59,000 kwa sababu kuna mtu ametoka kununua kisimbuzi jana.
tu.
Amenunua 175,000.
Wameiba, wamemuibia.
Ameibiwa.
175,000.
Ameibiwa.
Eh?
Wameiba.
Katoka kununua si mawakala mawakala.
Hiyo
Si kampuni yenu, sio kampuni yenu.
Gani DSTV?
Ah, sio DSTV, sio DSTV.
Sio kampuni yenu.
Ndio maana mnakatazwa.
Sasa ndo
Mnakatazwa vitu hamuelewi wewe.
yaani sasa ndio ninasema kwamba hiyo 59,000 hiyo kweli sio ubabaishaji.
Iko hivi. Tunaomba mtuelewe, tunaomba mtuelewe.
tena na nyongeza ya mwezi mmoja bure.
Tunaomba mtuelewe.
Ehe.
DSTV wao walichokifanya wameamua kuendana na hali ya Mtanzania.
Ya Mtanzania, ndio.
Wow.
Kwa sababu mwanzoni watu wote sisi tulikuwa tunaamini kama DSTV ni level ya juu.
Ni gharama ya watu fulani hivi.
Sana mwenzangu.
Lakini this time wameamua kushusha mpaka kwenda kwenye shilingi 59,000 unapata full pamoja na kifurushi humo ndani cha mwezi mzima, au sio bwana, ambapo utaona hizi burudani zote.
Yeah. Ndio. Hatari, hatari, hatari. Yeah.
Kwa hiyo hao wapigaji mwisho wao leo.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Au sio bwana? Yes. Nunua DSTV, piga namba hiyo hapo, umesikia ni 07 07 07 07 07 07 again 07 07
Sawa sawa. No. Oh, oh.
Masifuri saba.
07.
Hivi unajua, ngoja ndio tuko redioni, lakini naomba nichukue wasaa huu kuzungumza juu ya historia ya Watanzania. Kwamba hivi unajua wahenga, tunaoita wahenga, zamani vijana tu, ila wamekuwa wazee.
Ndio, ndio.
Unanielewa? Ndio wamekuwa wahenga. Kwa hiyo unajua, kwa hiyo ni maneno ya kawaida ila tu muda unapita. Kwa hiyo kuna kipindi mhenga atakuwa mmoja wapo ni Baba Levo.
Ndio.
Kwamba Kwamba Baba Levo alisema.
Jamani guys,
Ya kizazi kijacho kina tabu kama wenga ndo sisi.
Yani
Sasa neno la mwisho. La mwisho ambalo Mengi mmeyazungumza.
muda unakwenda sana. Dakika 3 tu mnazo. Dakika 3.
Okay. Sasa kwa mtu ambaye ni mteja wetu lakini hajalipia kifurushi, tunamuomba abonyeze nyota 150 nyota 53 reli.
Ndio.
Pale ataweza kulipia kifurushi chake leo anachokipenda.
Poa,
Kifurushi cha poa 9900 ili aweze kumuona Baba Levo na Shishi Baby, amuone Wakuvanga, Mama Ima, Makrega na burudani zote ambazo zipo ndani ya kifurushi cha poa.
Nakwambia, Awaone watu baki.
Yes.
Oh. Thank you so much.
900 tu.
Jamani, asanteni kwa kuja DSTV. We love you so much. Yani mnataka kufunga? Tuombe Baba Ima. Mama Ima tuombe.
Mama Ima omba.
Tuombe. Mama Ima omba. Jamani, Mama Ima anaomba.
Tufumbe macho.
Tufumbeni macho.
Tuombe. Mna sadaka?
Sadaka ipo.
Ndio sitaki. Mungu akakubariki unatoboa peke yako.
Katekista Deo tunaye. Atakusanya sadaka. Tuombe.
Tunakuja mbele zako Baba. Umetuona leo tulivyoamka, tumekunywa chai kwa kukimbizana. Mimi pamoja na watangazaji wengine tumekaukiwa maji, muda wa kutoka kazini bado. Tutembelee. Kaione shilingi 9,900 ya kingamuzi cha 59,000. Ukiitembelea pua ya Baba Levo, kontrol mashimo ya pua yake, upana na unene atakapotembea WCB pale. Nakushukuru umenipa bwana hana pesa natunza mwenyewe. Nakushukuru Baba, kazifungua redio za watu hata kama umeme umekatika wasikilize kipindi hiki.
Thank you guys for coming. We love you so much. Bye. We love you. Msiondoke. Picha. Protocol is that. Baba Levo come back. Picha, picha, picha.